Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijaingia kwenye somo. Mimi namtii Mungu sana, naanza kile kwanza anachoniambia niwaambie. Maana Mungu tumia nabii kusema. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuna watu wengine wanatakaga hawasikii mtu ambaye asiyekuwa na ndege, asiyekuwa na magorofa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hayuko hivyo. Anatumia hata asiye na baskeli. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo kwa ajili ya nchi hii. Mungu anauliza, uko wapi uzalendo wa Watanzania? Tanzania wengi hawana uzalendo juu ya nchi yao. Nikisema uzalendo mnanielewa. Mtanzania, kila Mtanzania ipende nchi yake na awe na uzalendo na nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Najua huyu rais akutoka kwa waganga, ni Mungu ndiye aliyemleta. Na alitokea kutokana na matunda ya maombezi walioomba Mungu wapewe kiongozi kutoka kwake. Kwa hiyo Mungu anasema watu wote wawe wazalendo juu ya nchi yao. Nilipokuwa nikimwomba Mungu, yako mambo aliyonifunulia. Bwana Yesu asifiwe. Adui ana mpango mbaya na nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu huu ugonjwa ambao ni sumu, hata rais yeye alifunuliwa neema ya kujua umetoka kwa Ibilisi, ni Mungu kalimfunulia. Kwa hiyo sio wa kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mmepewa tahadhari za kila namna. Watu wana vindoo, watu wananawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa adui pia ana mpango mbaya. Rais pia alisema wale watu wote ambao wanatoka nje wakae siku 14 kukaguliwa kabla ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtindo unaoendelea si mzuri na hujulikani. Hatuhitaji Tanzania yetu watu tuambiwe tukae ndani. Hatutaki Tanzania yetu tushindwe kusali. Hatutaki Tanzania yetu tukafunge maduka. Sasa wako ambao si wazalendo, hata wanaotoka nje, Watanzania wakija wanaipenda nchi yao. Lakini kule kwenye mipaka kuna watumishi ambao si waadilifu, si waadilifu na nchi yao. Baadhi yao si wazalendo. Watu wanapita. Sasa nilipokuwa nikiomba Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu hata walikuwa nao ulikuwa unakwenda kuisha, ibaki kwamba Tanzania ina zero, hamna mtu yoyote ana ugonjwa. Lakini shetani ana mbinu nyingine. Wakiangalia kwenye mipaka watu wanaoingia Tanzania toka rais atangaze, wako wapi, wanawekwa wapi, wanafutuzwa wapi, ili la kujiuliza. Na siku hizi mtu akiingia mtandao unasema ameingia, ikiangalia wako wapi, nani anawaingiza kwenye ndege, wanaoshuka wako wapi, wanaotoka nchi za nje ni sehemu chache. Wako ambao si waadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu awe mzalendo na nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara. Hii ni mbaya. Ambao si wazalendo warudie Mwenyezi Mungu. Juzi rais alisema kuna watu wanaiba pesa. Ni kodi yako wewe. Tutaendelea wapi? Korona likiingia hapa mnakufa. Na ibilisi anajua Tanzania ndio Eden kama nilivyokwisha kuambia. Sasa kuna vinjia vyake anapenya penyeza, anapenyesha penyesha kutumia watu pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kuombea. Kwenye mipaka kuna shida na sio rahisi kujulikana, lakini jicho la Mungu linaona. Jicho la Mungu linafanyaje? Anayeumwa si wa kuchukiwa, ni wa kutibiwa ili asiambukize. Ile ni sumu ya kutambazwa kila mahali, watu wafe. Haina rais, haina tajiri, haina mchungaji. Jamani, au vipi? Au nyie mnafurahi watoto wanakaa nyumbani? Spidi ya maendeleo si inashuka? Uchumi si unapungua? Sasa shetani afurahi, anatakiwa apingwe. Nchi yetu irudi kama ilivyokuwa, na hizo nchi zote zilizobakia ziwe makini na ugonjwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni pepo anayepita huko, kwa sababu hazitaki hata zenyewe. Lazima wajielewe, ugonjwa umetoka kwa shetani, haujatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya uovu wanadamu walioutenda. Imefika mahali watu Hawamsikilizi Mungu, lakini wakiambiwa unaua ndio watu wananawa. Mwambie mtu ache dhambi, hataki. Kwa hiyo watu wanajiandaa kunawa zaidi kuliko kumtaka Mungu. Kumbuka hata nguvu ya kunawa amekupa Mwenyezi Mungu. Kumbuka hata nguvu ya kwenda kuweka stoko ya vyakula amekupa Mungu. Kwa nini hamumsikilizi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Nchi zote dunia nzima ziwe makini, Mungu atazitendea neema yake. Lakini inapoambiwa muwe na angalizo, angalizo zifuatwe na zenyewe ziwe wazalendo kwa nchi zao. Leo hii nchi yako ikiharibika, sio utaenda wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Kama nilivyowaambia, Tanzania ni Eden, kusudi liko pale pale na itatimia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Rais ni mzalendo wa nchi yake mpaka anachukiwa. Na wewe kuwa mzalendo hata kama wanakuchukia, Mungu atakubariki tu. Ama namna gani? Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Jicho la Mungu linawaangalia. Mkono wake ni mrefu. Mbona mwaogopa? Ni kufurahi. Hapo shetani analia. Kama alikuwa kuna ambao amewafunga wao wanakulaga rushwa, wakisikia uwi taifa limepoa. Kwa nini ukaombe siku 40 unafunga? Unafunga nini? Vingine unazungumza tu. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine nitavifikisha mimi mwenyewe vinapotakiwa, sivisemi kwa wakati huu. Hapana watu kuchezea nchi. Hapana. Hapana. Kwa wakati wake na muda wake. Pia kwa namuomba kuhusu uchaguzi mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Hili liko wazi, wala sitalificha. Hayo mengine ni yangu. Mungu ameshamchagua, ni huyu huyu anaendelea. Kwa hiyo ikija uchaguzi usishangae. Aliletwa na watu wanaoomba. Aliletwa na Mwenyezi, ataendelea huyu huyu. Lakini sehemu nyingine kutakuwa kuna shida. Hiyo sipaswi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mbele kwa mbele. Na wewe uwe mzalendo, wewe sio mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wanazungumza kila mahali, mawaziri, wakuu wa mikoa. Kwa nini wengine wanafanya ujinga huku? Haifai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi si mwanasiasa, lakini nabii popote akiamua aseme anasema. Mimi nimelisema. Bwana Yesu asifiwe. Watakayochukia wachukie, kuniloga waniwezi, kunifanya chochote waniwezi. Uovu huo umejulikana, iko janja ya nyani huko. Wanaochafua nchi na washindwe katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu awabariki, Mungu awafunike. Mungu ibariki Tanzania. Maroho yote ya makorona yaondoke. Maroho ambayo yanafanya watu wasio wazalendo yaondoke. Mungu akubariki sana.